Mambo vipi mwana Zulia Jekundu, na kukaribisha tena kwenye red carpet au zulia unaolipenda wewe kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa stori moto moto kuhusiana na movie, filamu, televisheni, muziki na mengine mengi ulimwenguni, ikiwamo pia waanzilishi wa Somali Digital Media Academy na mchezaji mashuhuri wa tennis kutoka hapa hapa karibu na jiji letu jirani na Washington DC atakueleza mambo haya. Basi kupa yote haya, tafadhali ungana nami Sunday Shomari, karibu upate vitu vizito. Lakini kwanza kabisa tuanze na habari muhimu zilizotamba duniani za burudani.
Waandishi wa Hollywood na studio kubwa wamekubaliana kufanya mazungumzo Ijumaa kwa mara ya kwanza tangu mgomo wao uanze kuhusu madai ya malipo zaidi tangu mwezi Mei, chama cha Writers Guild cha Marekani WGA kilisema Jumanne. Muungano huo wa watayarishaji wa picha za filamu na televisheni AMPTP ulipeleka madai kwa WGA ambao waliomba mkutano huo, na kamati ya majadiliano ya WGA iliwaambia wanachama wake katika taarifa ambayo iliwasilishwa kwa Reuters. Tutarejea kwa mawasiliano nanyi wakati fulani baada ya mkutano tukiwa na taarifa zaidi, kamati iliwaambia wanachama wake katika dokezo lao. Mgomo huo wa waandishi wapatao 11,500 umesababisha maonyesho usiku wa manane kusitishwa na kupelekea kusimamishwa kwa utayarishaji mwingi wa vipindi vya msimu wa fall vya televisheni na kusitisha kazi ya filamu za bajeti kubwa. Kwingineko, mwimbaji mshindi wa tuzo ya Grammy Lizzo anashtakiwa na wachezaji wake watatu wa zamani kwa madai ya kutengeneza mazingira mabaya ya kazi, ikiwa ni pamoja na kile walichokitaja kuwa ni kudharauliwa kutokana na uzito wao na tabia ya kudhalilishwa kingono. Kesi hiyo ambayo iliwekwa wazi wiki hii ilimtaja Lizzo ambaye jina lake halisi ni Melissa Vivian Jefferson, kwa mujibu wa nyaraka za mahakama. Kampuni yake ya utayarishaji na nahodha wa timu yake ya dansi Charlene Quigley pia walitajwa. Mwakilishi wa Lizzo hakujibu ombi la kutoa maoni. Na huko Tanzania, aliwahi kuwa DJ wa Clouds FM Steven Mdoe almaarufu kama DJ Stevie B alifariki dunia katika hospitali ya Mloganzila, Dar es Salaam wiki hii, huku chanzo kitajwa kuwa ni shinikizo la damu. Armstrong Mdoe, kaka wa marehemu, amesema kuwa Steve B ambaye alikuwa akisumbuliwa na figo toka mwaka 2019, anasema alipelekwa hospitali na kuwekwa chumba cha ICU baada ya presha kupanda na baadaye kupanda zaidi na kumsababishia kupoteza fahamu kwa siku 3 kabla ya kufariki dunia. DJ huyo maarufu aliwahi pia kufanya kazi katika kituo cha Radio 1 mjini Dar es Salaam kabla ya kujiunga na Clouds Media. Na familia na marafiki wa marehemu mwanamuziki Marekani ambaye ana asili ya Hong Kong, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo Coco Lee walitoa heshima zao za mwisho kwenye mazishi yake huko Hong Kong wiki hii. Nje ya nyumba ya kuhifadhi maiti katika sehemu ya mashariki ya kisiwa cha Hong Kong, karibu mashabiki 1,000, wengi wao wakiwa wamevalia nguo nyeusi, walipanga foleni kwenye joto kali la kiangazi ili kuingia katika ukumbi ambao ulifunguliwa kwa umma baada ya ibada ya kibinafsi. Lee ambaye alikuwa na umri wa miaka 48 alifariki kufuatia jaribio la kujiua ambalo lilimfanya apoteze fahamu. Dada zake wawili Carol na Nancy Lee walisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye Instagram na Facebook wakati huo.
Na sasa katika habari za filamu tunakupeleka Somalia. Waanzilishi wa Somali Digital Media Academy wanasema ushiriki wa wanawake kwenye tasnia ya filamu Mogadishu unaongezeka. Mwenzetu mwandishi Baro alizungumza na baadhi ya wanawake wanaochangia katika ripoti hii kutoka mjini Mogadishu kutaka kujua hali ilivyo. Tupate vitu.
Hanan Abdul Kadir Jimale ni mtengenezaji filamu mtarajiwa. Yeye ni mmoja wa wanawake wengi wanaoongoza katika tasnia hii na anaungwa mkono na mashirika kama vile Somali Digital Academy au SODMA. Katika semina iliyofanyika hivi karibuni kuhusu utengenezaji wa filamu iliyoandaliwa na SODMA, Jimale alisema anaamini filamu inaweza kubadili mitazamo ya jamii na kuleta mabadiliko chanya.
Jooganay halkan waxaan u imaaday inaan ka qayb galo siminaar lagu qaadanayay filim sameynta, taasoo oo aan in badan raadinayay.
Semina hizi ni za manufaa hasa mtu anapojifunza jinsi ya kutengeneza filamu. Wakati wa mchakato wa utengenezaji wa filamu, mchanganyiko wa sauti na picha unawasilishwa kwa ufanisi ujumbe uliokusudiwa kwa watazamaji.
Waxaan jeclahay in siminaaradan oo kale naloo soo badiyo si aan uga faa'iidaysano. Siminaaradan oo kale waxay ku fiican yihiin qofka wuxuu ku baranayaa siduu uu filimka u duubi lahaa,
Moja ya mawazo muhimu ambayo yanachochea kazi ya Jimale ni elimu kwa wasichana. Jimale anasema anatumai kuwatia moyo na kuwawezesha vijana wasichana kote nchini Somalia.
sida Waxyaabo qaar oo dadka ee hadda sida
Nina lengo la kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa kuwaelimisha watoto wa kike, kwa sababu kuna baadhi katika jamii ambao wanaamini kuwa mtoto wa kike hana uwezo wa kujifunza na kufikia mambo makubwa.
gudbiyo oo filmaan wacyigelin ah oo la duubo.
Yusuf Abukar Ibrahim ni mkurugenzi wa Sodma. Anasema kwamba zaidi ya wanafunzi 50 walishiriki mafunzo ya utengenezaji wa filamu na kwamba mafunzo hayo yameleta mabadiliko.
Sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed,
Tunatoa mafunzo haya ili kutoa fursa kwa vijana wasio na taaluma wanaoishi katika miji kujifunza na kupata ufahamu wa taaluma hii.
Anasema kwamba idadi kubwa ya wanawake kama Jimale wanaingia katika tasnia ya filamu ya Mogadishu na kupata mafunzo ya hali ya juu katika utengenezaji wa filamu.
maxaa tools uu adeegsadaa, maxaa farqi u dhexeeya qofka cameramanka ama camera operatorka iyo cinematographiga.
Wakati wa mafunzo tuliangazia kwa kina mada zinazohusiana na sinema, ikiwemo ufafanuzi wa kazi zake na vifaa vinavyotumiwa.
Runtii intii kasoo qayb gashay oo wax ka.
Ibrahim anadhani kwamba kukuza vipaji kama Jimale na wenzake kunaweza kubadili vyema sio tu maisha yao bali pia jamii kwa mapana.
Na vijitabu vya katuni mara nyingi vimekuwa vikigusia masuala ya kijamii, kuwalinda wale hasa walio chini katika jamii. Hiyo inaweza kuwa ndiyo sababu inayovutia sauti mbalimbali za kipekee za watengenezaji wa vichekesho. Sasa basi tuangalie wale ambao wanafanya kazi hiyo wakiwa kama wahusika wa vichekesho hivyo, wanavaa nguo za namna gani na wanafanya nini. Genia Delot anaripoti kutoka Comic Con 2023 huko San Diego, California, akitupa mambo yalivyo. Tupate vitu.
Kwa hakika umati mkubwa wa watu ulihudhuria kongamano la kimataifa la Comic Con mwaka huu lililofika tamati huko San Diego siku ya Jumapili. Hata hivyo, baadhi ya studio mashuhuri za sinema na watu maarufu hawakuhudhuria hafla hiyo kwa sababu ya mgomo wa waandishi na waigizaji, ingawa baadhi yao waliweza kushiriki. Katika kongamano hilo, mwigizaji aliyeshinda tuzo ya Oscar Jamie Lee Curtis alikitoa kitabu chake kinachohusu mabadiliko ya hali ya hewa kinachoitwa Mother Nature.
It's a horror story.
Ni hadithi ya kutisha, lakini ni ya kweli. Inafanyika. Fungua mlango, fungua karatasi, fungua jarida, washa TV yako. Inafanyika kila mahali. Hakuna hata mmoja wetu aliye salama.
And so it feels important to me and timely that we are here with you today.
Vitabu vya katuni kihistoria vimekuwa jukwaa la waandishi wa katuni kuzungumzia masuala halisi ya maisha duniani. Joe Phillips anayejulikana sana kwa kazi zake katika magazeti ya vichekesho ya DC na Marvel ametoa kitabu chake kipya kuhusu wanandoa wa jinsia moja, I Married a Superhero, na anasema vitabu vya katuni pia ni nyenzo nzuri ya kueleza utambulisho wa mtu.
It was always about
Ilikuwa kila mara kuhusu mtu kumlinda yule aliye chini. Hilo lilikuwa jambo ambalo nilipenda sana, na pia kulikuwa na ujasiri huu wa kuvaa mavazi na kuwa bora kuliko ubinafsi wako wa kawaida.
confidence of putting on an outfit and being better than just normal, but than your normal self.
Mtonga na msanii wa kitabu cha Scotland Weshiot Alvitre anasema makabila ya watu asilia hapa Marekani kama Watonga wameonyeshwa kama watu wenye vurugu na wasio na maendeleo katika katuni kwa miaka mingi, na anajaribu kubadilisha hilo.
Tunajaribu kuvunja dhana hizi na kuonyesha ubinadamu halisi na kutoa hali halisi na asili kwa watu hawa husika.
Mshiriki mwingine wa Comic Con, Michi Kayo, amejumuisha sauti yake ya kielektronic kwenye nafasi yake anayocheza, ikiwa ni mchanganyiko wa maneno ya kucheza na mavazi.
I don't know, it just makes me feel like people aren't looking at me because
Inanifanya nijihisi kama watu hawaniangalii kwa sababu nina ulemavu. Hawasemi kwamba yuko kwenye skuta kwa sababu ni mvivu, kwa sababu sioni ulemavu. Kwa hivyo labda hakuna ambao ni unyanyapaa ambao wengi wetu tunashuhudia.
people are judging me. I feel like people are going, "Oh wow, look at that cool costume."
Katika miaka karibuni, mashujaa kutoka jamii ya walio wachache kama Black Panther, Miss Marvel na wengine wamekuwa wakionyeshwa kwenye filamu kutokana na mwelekeo mkubwa zaidi ambao ni tofauti katika sekta za burudani hapa Marekani.
Na kwingineko katika michezo, nyota anayechipukia wa mchezo wa tennis Frances Tiafoe ambaye Alifika nusu fainali ya kwanza ya Grand Slam kwenye michuano ya US Open mwaka 2022. Lakini kabla ya kuwa mchezaji huyo wa kiwango cha juu cha dunia, Tiafoe alikuwa anaishi katika kaunti inaitwa PG. Hii ipo si mbali na hapa tulipo mjini Washington DC. Alirudi basi kwake kujifunza na kukutana na watu kwenye kituo cha tennis ambacho ni eneo yeye analotoka. Alirejea kwenye asili yake kuangalia mafanikio na kuonyesha jinsi gani alivyokuwa na kuzindua mfuko wa hisani wa kizazi kijacho cha wachezaji wa tennis. Ripota wetu Kali Abdu alifuatilia taarifa hii na anatupa vitu vizito. Pata vitu.
Francis Tiafoe Jr. alikaribishwa nyumbani katika kituo cha vijana kiitwacho Junior Tennis Champions Center, ambapo taaluma yake ya tenis ndipo ilipoanzia hapo. Akiwa na wafuasi wengi pamoja na marafiki na wachezaji wenzake wa mchezo wa tenis, walikusanyika kumwenzi mzaliwa huyo katika mji wa Hyattsville kwenye jimbo la Maryland lililopo nje kidogo ya jiji la Washington DC.
It wasn't even close to even.
Unajua, haikuwa rahisi hata kidogo. Ni wazi nilikuwa na viwanja vimenizunguka na mafunzo mengi, lakini vifaa vyangu vya kuchezea vilikuwa duni sana, lakini yote hayo yalinipa hamasa.
Katika miaka ya mwanzoni, Tiafoe katika mchezo wa tenis ilikuwa ni migumu kwake, lakini hakuacha ndoto yake. Kazi yake ngumu ilizaa matunda na hatimaye akaingia kwenye 10 bora katika viwango vya ubora duniani na akawa mfano wa kuigwa kwa vijana kila mahali.
Anytime I'm in my toughest moments, I remember that.
Wakati ninapokuwa na wakati wangu mgumu zaidi, nakumbuka kuwa nimetoka mbali sana. Kwa hivyo, hayo ndiyo mawazo yangu. Hakuna mtu ninayeshindana naye, na kwa hivyo ninapokuwa katika nyakati mbaya, hakika ninarudi kwenye hilo. Ndiyo maana nakuja hapa, si kwa ajili ya mapenzi tu, bali pia kukumbuka hilo.
Come here a lot. Not only for love, but just remembering that.
JTCC ni shule inayotoa mafunzo ya mchezo wa tenis kwa watoto kutoka asili zote, lakini gharama ya masomo inaweza kuwa kizuizi kwa familia nyingi zinazopenda watoto wao washiriki kwenye mchezo huo. Baba yake Francis, Constant Tiafoe, alihamia Marekani kutoka Sierra Leone katika miaka 1990 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alisaidia kujenga JTCC na kisha akawa mkuu wa matengenezo wakati Francis alipokuwa na umri mdogo. Alijionea changamoto mbalimbali ambazo baadhi ya familia zilikumbana nazo katika kujaribu kumudu masomo ya tenis kwa watoto wao.
In the academy is a different story. It's $40,000 a year.
Unapokuwa katika akademi ni hadithi tofauti. Ni dola 40,000 kwa mwaka. Mtu wa kawaida haingizi dola 40,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ikiwa una mtoto ambaye ana talanta sana, mtoto huyo atafikaje hapa? Kwa hiyo ndio maana tunazalisha wafadhili hawa wote na taasisi hii kwa watoto ambao hawana uwezo wa kuja hapa.
Changamoto inayofuata ya Tiafoe ni michuano ya City Open mjini Washington, ambapo anatumai kwamba kushinda taji lake la kwanza kwenye ardhi yake ya nyumbani. Lakini hata aende wapi, anasema atakumbuka siku zote mahala alikotoka. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, na kufikia hapo na zulia jekundu au red carpet ndio hiyo, tunakunja zulia, tunakamilisha kwa siku ya leo. Usikose kujiunga nasi wiki ijayo. Tembelea kwa mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina ni Sunday Shomari, nakwambia kwa heri kwa sasa.